Unakosea kumlaumu uliyemsaidia kwa kukusahau. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Iko hivi, unaposahauliwa na mtu uliyemsaidia usikonde. Kwa sababu hata wewe unasaidiwa na watu ambao hukuwasaidia. Umezaliwa na wazazi ambao hukuwazaa. Unatibiwa na daktari ambaye hukumsomesha. Utazikwa na watu ambao hutawazika pia. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba tenda wema nenda zako. Ukisubiri kubarikiwa na uliyemtendea wema utahuzunika sana maana hutakumbukwa. Tena ukifuatilia vizuri utakuta huyo ndo anawatangazia watu kwamba huna akili. Hujawahi kuona wanafunzi kibao wakifika vyuo vikuu, wakiwaponda walimu wao wa sekondari na msingi kwamba hawana akili. Sasa achana na habari za kwamba fulani nimembeba mgongoni lakini hanikumbuki. Ndiyo, kwani wewe waliokubeba mgongoni na wewe uliwabeba. Kuna kijana nilimpambania akapata kazi nzuri tena akawa mkuu wa kitengo. Tena sekta nyeti hapa Tanzania. Siku moja tukakutana sehemu nyeti akaniambia, bro, siku ya kurudi nyumbani upite ofisini nifanye kitu. Bila wewe nisingekuwa hapa. Nikasema sawa nitapita. Basi siku ya kuondoka ilipowadia nikaanza safari ya kupita kwake. Nilipofika katika mji wake alizima simu nikaondoka zangu. Baada ya siku tatu akanipigia simu, ameandaa maneno mengi ya kunipanga. Vijana wanasema alinipiga sound, nikamwambia wala usijali dogo. Mpapai hauli mapapai yake. Sikumlaumu wala kumshangaa. Maana hata mtu uliyemlisha mwaka mzima siku ikatokea mkakosa chakula mkalala njaa. Atakusema ulitaka kumuua famasiara nini? Mtu anamsahau mama yake mzazi sembuse wewe. Mzazi anasomesha mtoto kwa kujinyima mpaka anapata ajira. Halafu mshahara wa kwanza anakwenda kula na demu wake, iko hivyo. Ndiyo maana huwa tunasema, usimsomeshe mtoto ili aje kukusaidia, hapana. Somesha mtoto ili akasaidie wengine. Hao wengine watakuja kukusaidia wewe. Hata hii ya kusema mchumba hasomeshwi ni kosa kubwa. We somesha huyo mchumba. Ikitokea akakuacha usijiue, badala yake mshukuru Mungu kwa sababu mchumba anasaidia mwingine. Unajua kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu hata wewe hawa wachumba wote uliowahi kuwa nao walisomeshwa na wengine. Kwa hiyo katika haya maisha usiache kutenda wema kila unapopata nafasi. Ukitenda wema kwa watu umejitendea wema mwenyewe. Wema wako ndo utafanya Mungu asikusahau. Kwani hujawahi kuona kuna wakati anatokea mtu wakati wa shida zako, anakusaidia halafu anapotea. Yaani hata ukimpigia simu hapokei na meseji zako wajibu. Bila shaka hii imewahi kukutokea pia. Hii ndiyo faida ya kutenda wema. Usiache kutenda mema kwa sababu eti una shida. Sikiliza. Huwezi kumaliza shida zako kwa kuwa mchoyo sana. Hata kushare makala hii watu wengine wakapata elimu, wakanunua vitabu, nikapata pesa, nikatajirika, utakuwa umetenda mema pia. Angalizo. Siku nikitajirika nikakusahau, usianze maneno maneno na wewe. Anyways, ofa zimeisha rasmi. Tunarudi kule kwenye kitabu kimoja shilingi 5,000 vyote 65,000 ni soft copy. M-Pesa 0753 665484. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi.
Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.